Hiyo passion nifungie kilo 1, matunda, parachichi, sijui kila kitu ambacho unacho, chunga kilo kilo kila kitu hapo. Mimi na furaha sana leo, mimi na furaha mwekezaji wetu ambaye tunamwelewa sana na akisema kitu anatekeleza. Huyu ni Mo Mohamed Dewji Mo, anataka kutujengea uwanja.
Yule anaweza kweli kujenga.
Unasemaje?
Yule anaweza kujenga.
Hebu rudia.
Yule Mo.
Kwa hiyo mnamuelewa kwamba huyu anatufaa, huyu mwekezaji ambaye tunamuelewa, sio wengine wababaishaji.
Muhindi.
Umenifuata tena hata hapo?
Muhindi. Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Furaha ya nini?
Furaha, furaha, furaha. Mwekezaji Dewji ambaye ametuleta paka kwenye nafasi ya 10 katika ubora wa Afrika,
Ndio.
ambaye ameinua mpira wa Afrika wa Tanzania, leo amejitokeza, anasema anataka kutujengea uwanja, tuko naye.
Ndio. Muhindi, tuanzie siku ya jana tuliweza kuona katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Jayrutty kuonyesha picha za uwanja wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye yeye anaenda kuutengeneza ambao utaingiza watazamaji wapatao 10,000 mpaka 12,000. Kwako wewe hii unalizungumziaje?
Ile uliona picha sio? Si uliona picha akiwa na Wachina pale?
Picha
Sasa hiyo picha imepigwa wapi?
Guangzhou China.
Una uhakika? Una uhakika gani kwamba ile picha imepigwa China? Ile picha imepigwa Kariakoo na Wachina wa Kariakoo. Sasa nikupe za ndani hizo. Hiyo picha imepigwa na Wachina wa Kariakoo. Unajua story sisi hatutaki. Mwanaisha, sisi story bana hatutaki. Sisi tunataka utekelezaji.
Ndo ameanza Jayrutty kwa namna hiyo.
Kitu gani alichoahidi na akakitekeleza? Na hebu nikuulize.
Aliahidi mchezaji, amemleta.
Mchezaji alisema kwamba sisi wanachama na washabiki ambao tutamchagua kipenzi chetu ndo atakisajili. Je, amefanya hivyo?
Amekuja Innocent Luemba.
Wewe nijibu kwanza, usiniulize, wewe nijibu. Tunaenda hatua kwa hatua. Je, amemleta huyu mchezaji ni ambaye ni kipenzi cha wanasimba? Wanachama?
Ndio amekuja Innocent Luemba.
Je, sasa mimi kama unasema kwamba amekuja, kama sisi wapenzi na wanachama tulikuwa namtaka, aniletee mwanachama mmoja tu aniambie kwamba bana huyu alisema mlete Loemba, labda atamleta machawa wake, lakini amlete mwanachama hata moja, mimi nitamuelewa. Unajua story sisi inarudia, hatutaki. Sisi tunataka utekelezaji. Loemba alikuwa sio chaguo letu. Leo mwenyewe akubali kwamba je, sisi wanachama tuliridhia? Unajua vitu vingine propaganda hatutaki. Propaganda sisi hatutaki. Aache propaganda zake. Leo Iliza hiyo basi ameahidi toka mwaka jana mwezi wa 11. Liko wapi? Umeliona? Linapigwa picha tu. Umeliona?
Bado halijafika da.
Mwezi uliopita alisema kwamba iko kwenye maji. Bado liko kwenye maji basi. Bado je, namuuliza Jayrutty kwamba hiyo basi bado liko kwenye maji?
Basi bado linaelea.
Alafu wakati siku ile waandishi wanamuuliza kwamba hiyo basi litatua lini, anasema bill of lading iko tayari. Nisikilize vizuri. Ndio hiyo mimi nasema makando kando sisi hatutaki. Sisi tunataka ukweli. Tumechoka na makando kando hayo. Sisi tunataka mtu ambaye amenyoka. Sasa alisema bill of lading iko tayari. Alafu mwandishi anamuuliza kwamba kama unasema bill of lading iko tayari, je, hiyo basi itatua tarehe gani? Kashindwa kujibu. Wewe una bill of lading, sikiliza, acha nimalize. Wewe una bill of lading, alafu unashindwa kutoa jibu kwamba basi litatua kipindi hicho au tarehe hiyo. Achana na mambo hayo. Yaani achane na mambo hayo.
Kwa uone uwanja wa Simba ukijengwa hivi karibu.
Uwanja wa Simba atajenga mwekezaji wetu. Yule ni mdhamini. Tena watu mimi wachawa wake wanamuita kama mwekezaji. Mimi nakosoa kwamba yule sio mwekezaji, yule ni mdhamini wa klabu.
Lakini aliahidi mambo kadhaa.
Kuna tofauti kati ya mdhamini na mwekezaji. Ndio maana mimi nakwambia Mwanaisha, nisikilize. Je, mimi nakuuliza swala moja na wanasimba wanisikie, kwamba katika ahadi zake kuna kitu gani alichotekeleza mpaka sasa hivi? Nipe jibu hilo kwanza.
Mchezaji amemleta.
Unaanza tena mchezaji. Ya mchezaji nimeshakwambia. Ya mchezaji nimeshakwambia.
Si ndio miongoni mwa
Je, basi limekuja?
basi tumeliona bado halijafika.
Liko wapi?
Lipo njiani litakuja.
Bado liko kwenye maji tu. Huo mwezi na nusu umekatika, bado liko kwenye maji. Hiyo basi toka mwezi wa 11 liko kwenye. Ubabaishaji hatutaki. Ubabaishaji sisi hatutaki. Sisi tunataka utekelezaji. Na mimi na imani kwamba Mo kama amesema kwamba atajenga uwanja, tumpe ajenge uwanja. Tumpe mwekezaji ajenge uwanja. Sisi tunataka uwanja, hatutaki maneno.
Si mtakuwa na viwanja viwili?
Hata vitatu sawa tu kama anajenga.
Huku Jayrutty,
Hamna shida, ajenge. Mimi nataka ajenge, atuonyeshe kwamba kweli katujengea.
huku Mo.
Hiyo nampa challenge mimi. Kama kweli anasema atajenga, basi atuonyeshe bana, hii hapo uwanja. Mimi nitamsalute na nitamkubali. Lakini sio maneno. Maneno hatutaki. Na Mo pia namwambia kama ameamua na kama akipewa uwanja atekeleze. Atekeleze naye. Sisi maneno tumechoka. Sisi tunataka utekelezaji. Mo pia namtumia ujumbe kwamba atekeleze.
80% za mwekezaji.
Kama tunakubaliana naye hivyo, atujengee uwanja, atekeleze basi. Sisi tunataka uwanja.
Mengine maneno propaganda.
Hatutaki propaganda, hatutaki hiyo propaganda, tumechoka. Mwanaisha, hizi propaganda bado zinaendelea kuhusu transformation ya Simba. Mabadiliko ya mchakato ya katiba bado inaendelea. Hizi propaganda sisi hatutaki. Mangungu namtumia ujumbe mimi, itishe mkutano wa dharura. Sisi tunataka mkutano wa dharura, sisi wanachama turidhie katiba, transformation ikamilike. Hatutaki propaganda, achane na propaganda zake. Mimi Mwanaisha, wakati waliita press Magoli na Mangungu kwamba tarehe 27 watatoa kadi za wanachama, je, imetoka? Hebu nisaidie, zimetoka kadi? Wamesajili wanachama toka hiyo tarehe 27?
Kuja mkakati wa kusajili wanachama.
Na nilisema mimi kwamba sisi wanasimba wasikae kudanganywa. Wanasimba wasiwadanganywe. Kadi haziwezi kutolewa bila transformation kukamilika.
Muhindi, kesho mnaenda.
Na anayekwamisha transformation hii ni Mangungu. Namtumia salamu, ita mkutano wa dharura, tupitishe hiyo katiba, transformation ikamilike. Sisi tunataka ubingwa wa Afrika Mwanaisha sasa hivi. Sisi tunataka ubingwa wa Afrika. Hatutaki propaganda. Kwa hiyo namtumia salamu kwamba aitishe haraka iwezekanavyo mkutano wa dharura, sisi wanachama turidhie hiyo transformation ikamilike. Na hapo hapo nachukua fursa hii kumwomba waziri wa michezo Makonda kwamba mheshimiwa, ulijitokeza na ukasema kwamba mchakato wa transformation ukamilike kwenye siku 12, na kuomba ulifuatilie hilo swala. Hilo swala tunataka sisi wanachama na washabiki wa Simba likamilike, mwekezaji atie hela zake.
Muhindi, tumalize na mchezo wa kesho.
Mchezo wa kesho inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kikosi tunacho sasa hivi Mwanaisha, kikosi tunacho. Narudia na huwa naongea kila siku kwamba usajili wa dirisha dogo imelipa. Sasa hivi tuna kikosi bora, tunamwomba Mwenyezi Mungu kesho tupate pointi 3 ili iwe motisha au morali kuelekea mchezo wa Mzizima Dabi na Azam.
Shukrani sana.
Asante sana.